Uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 unapokaribia kwa kasi, utafiti mpya wa Swiss Poll International uliotolewa leo Alhamis umemweka Rais William Ruto kifua mbele kwa asilimia 31 katika chaguo la urais. Kalonzo Musyoka anafuata kwa asilimia 22 huku akiongoza pia miongoni mwa wagombea kwenye mrengo wa upinzani. Mwaluse Meshak anaarifu kwa kina.
Utafiti mpya wa Swiss Poll International umeonyesha mwelekeo mpya wa kisiasa nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwenye kinyang'anyiro cha urais, Rais William Ruto anaongoza kwa asilimia 31 akifuatiwa na Kalonzo Musyoka kwa asilimia 22. Waliokosa kuamua ni asilimia 16 pekee, huku Edwin Sifuna akipata asilimia 13, Fred Matiang'i asilimia 11 na Rigathi Gachagua asilimia 6. Kwa upande wa mgombea anayependwa zaidi kwa upinzani, Kalonzo Musyoka anaongoza kwa asilimia 41 akifuatiwa na Sifuna kwa asilimia 26, Matiang'i ana asilimia 16 na Rigathi Gachagua asilimia 9. Utafiti huu pia umeonyesha tiketi inayoungwa mkono kwenye upinzani ikiwa ni ya Kalonzo kuwa rais, huku Sifuna naibu wake. Matiang'i akipendekezwa zaidi kuwa mkuu wa mawaziri akijizolea asilimia 44. Kwa umaarufu wa vyama, chama cha ODM kinaongoza kwa asilimia 23 kikifuatwa na UDA kwa asilimia 20 na DCP kwa asilimia 15, huku Wiper ikijizolea asilimia 9 na Jubilee ikijinyakulia asilimia 7.
Our respondents included a sample size of 4,037 respondents from different parts of the country. The female population included 51.6%, while the male population included 48.4%. Our medium of data collection was telephonic and computer-assisted medium.
Utafiti huu ulifanywa kati ya Julai 24 na Agosti 6 mwaka huu 2026 ukiwahusisha watu 4037. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.